Haleluya, tushangilie, Mwokozi wetu amezaliwa. Mpendwa mtazamaji wa TV Tumaini, karibu katika kipindi cha Noeli, kipindi cha kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Jioni ya leo tunakuletea uchambuzi wa maandiko matakatifu. Kwa nini tunafanya Noeli? Kwa nini tunafanya Krismasi? Krismasi kwetu ina maana gani? Kwa nini Bwana Yesu alizaliwa katika maisha yetu? Ni siku njema kwa Mama Kanisa kutufundisha. Ni miaka zaidi ya 2019 imepita sasa tangu kuzaliwa kwa Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, na amezaliwa katika nchi ya Uyahudi zamani hizo. Lakini kwa nini Krismasi ifanyike leo? Kwa nini Krismasi inaendelea? Kwa nini kuna Noeli? Karibu uweze kupata maarifa hayo. Katika kuleta maarifa hayo, tutakuwa na walimu hapa studio ambao watatuongoza katika maandiko matakatifu, historia ya kanisa na pia katika mapokeo. Ningependa kuchukua nafasi kujitambulisha walimu tulioko hapa ndani na tuweze kuanza pamoja katika shughuli nzima hii ya leo. Mwalimu, karibu kwa utambulisho.
Naitwa Mwalimu Eleuteri Kobelo, natokea parokia ya Kristo Mfalme Tabata, Jimbo Kuu la Dar es Salaam.
Asante sana. Naye mwalimu mwingine hapa mkono wangu wa kulia, karibu kwa utambulisho.
Ninaitwa Mwalimu Verani Mushi, natoka parokia ya Mavurunza, Jimbo Kuu la Dar es Salaam.
Na mimi ambaye nitaongoza mjadala huu naitwa Damian Moses Ndimbo, natokea parokia ya Yohana Mbatizaji Kigogo Ruhanga, Dar es Salaam. Pia ni mwenyekiti wa jumuiya ya Mtakatifu Yasinta. Katika kuleta elimu hii jioni ya leo, ni vema tukaanza na Mungu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Baba yetu uliye mbinguni, ufalme wako ufike,
Jina lako litukuzwe,
utakalo lifanyike duniani Utupe leo mkate wetu wa kila siku,
kama mbinguni. utusamehe makosa yetu
kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie
katika kishawishi, lakini tuokoe maovu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Mwalimu Kobelo, Mwalimu Mushi, tupo katika kipindi cha Krismas, kipindi cha Noeli. Kama Wakristo tuko hapa kwa ajili ya kuendelea kupeana maarifa. Kuna watu wengi msimu huu kwao ndo msimu wa biashara. Matangazo yanaanza mwanzo wa Disemba, matamasha mbalimbali kwenye kumbi za starehe, mabango yamelenga katika biashara, yamelenga kusherehekea Krismasi kibiashara, Krismasi kwa nje, sio kiroho, sio kwa ndani. Na tatizo kubwa ni watu hawaelewi kwa ndani kwa nini tunasherehekea Krismasi. Labda kwa kifupi, Mwalimu Kobelo, tuanzie hapo. Kwa nini kanisa, kwa nini Wakristo tunaadhimisha Krismasi?
Ndio, azimisho la Krismasi ni jambo kubwa sana, na si tu kwamba ni swala la kujipamba. Maanake watu wengi tunafikiri zaidi namna ya kujipamba, watoto wangu wavae suruali gani, avae kiatu cha aina gani, mke wangu atoke vipi. Lakini kikubwa zaidi inatakiwa tujipambe zaidi katika nafsi zetu, katika roho zetu. Na tunapojipamba katika roho zetu na nafsi zetu, maanake ni kujipamba katika kutenda yaliyo mema kadiri ya mpango wa Mungu. Maanake Mwokozi amekuja kutuokoa na dhambi. Hakuja kutuokoa na mavazi, hakuja kutuokoa na magari, hakuja kutuokoa na vitu vya kifahari. Amekuja kutuokoa na dhambi zetu. Yeye ni Mwokozi kwa ajili ya dhambi zetu, na dhambi ni mambo ambayo tunayokoseana katika maisha yetu ya kawaida. Kwa hiyo ni vizuri sana kwenye kipindi hiki cha Christmas watu tukafahamu, watu tukaelewa umuhimu wa jambo hilo, tukajua kwamba kusudi la Yesu ni kuja kutusafisha sisi na madhambi yetu, kuja kutuokoa na madhambi yetu, sio kuja kutuokoa na magari yetu au na vitu vyetu vya kifahari. Kwa kifupi, Christmas inatakiwa tujielekeze zaidi huko na sio katika mambo yale tu ya kibiashara na mambo mengine mengine, tukajisahau katika nafsi zetu na matendo yetu.
Naam, Mwalimu Velani Mushi, dunia ya leo ipo kwenye kiganja. Ukifuatilia katika mitandao ya kijamii, baadhi ya magazeti, kuna watu wanaandika Xmas, wengine wanaandika Christmas, wengine wanaandika Christmas. Hebu kwa faida ya watu ambao hawafahamu, neno sahihi ni lipi?
Kwanza ni shukuru kwa namna Nilivyopata fursa hii kuieleza hii kutokana na umuhimu na uzito. Mwalimu Kobelo kaeleza vizuri kwamba ni sikukuu ambayo Wakristo wa Katoliki tunaifanyia maandalizi. Leo ni siku ya Krismasi. Tunapozungumza Krismasi manake ni Christ Masi. Tunaposema Christ Masi manake ni kusanyiko la Kristo. Kusanyiko hili la Kristo lengo lake ni nini? Kumsherehekea Kristo ambaye ni mwanga ama ni nuru ya ulimwengu ambayo imeonekana ulimwenguni. Lakini si hivyo tu, kutokana na tabiri mbalimbali zilizotabiriwa na manabii kama tutakavyoona katika maandiko, tutakavyoona katika Wainjili, maana yake huyu aliyezaliwa leo ni mfalme atakayewakomboa watu na dhambi zao. Unaposoma Injili ya Mathayo ile sura ya kwanza na aya kuanzia ya 21, anasema nawe utazaa mwana na jina lake utamwita Yesu, yeye atawaokoa watu wake na dhambi zao. Tunaposema Krismasi, manake ni kusanyiko la Kristo wakisherekea nuru iliyotokea ulimwenguni, lakini tukisherehekea yule mkombozi mwenye kutuondoa sisi wa Kristo na dhambi zetu, kutuokoa na dhambi zetu. Jambo hili ni jambo ambalo ni lazima tulisherekee. Lakini sambamba na hilo, tunaporudi kwenye aya chache tuseme katika aya chache nitakazozisoma katika Injili ya Luka sura ya pili, Injili ya Luka sura ya pili na aya kuanzia ya 8, kuna maandiko maarufu sana ambayo nitayanukuu hapa yatusaidie katika hichi tunachokijadili hapa.
Kwa hiyo wakati unatafuta Injili ya Luka, kwa kifupi jinsi nilivyokuelewa, Wakristo hatuna Xmas.
Hatusemi Xmas, tunasema Christ Mass au Noeli kama tulivyozoea kusema.
Hilo neno kwetu halipo. Tuna Christ Mass au Noeli. Kwa watu wasitusemee, wasituandikie kitu ambacho sio imani yetu.
Tunasema Christ kusanyiko la Kristo.
Christ Mass, kusanyiko la Kristo.
Wakikusanyika kwa lengo gani? Kusherehekea nuru ilionekana ulimwenguni, nuru ambayo ni Kristo mwenyewe, lakini kusherehekea huyo aliyezaliwa, kwa sababu kutokana na tabiri kaza wa kaza, yeye ndio atakayetuokoa sisi na dhambi zetu.
Sasa je, katika Biblia takatifu tunapata ruhusa ya kusherehekea kuzaliwa kwa Yesu katika andiko gani? Ndio hapo sasa ulikuwa unatupeleka kwenye Luka.
Na hilo unachouliza ni maswali yako mitaani kwamba wapi maandiko yanayosema Christmas?
Tusherehekee Krismasi au tusherehekee kuzaliwa kwa Yesu.
Christmas tunasherekeaje? Hayo ni maswali ambayo yapo mitaani.
Na ndo nilikuwa ninakwenda huko,
Twende huko sasa.
Naam.
kwa maana ya kwanza nishukuru kwa sababu tumeanza kuondoa ule mzizi wa fitina. Kwa maana hii kuanza na X. Sasa X na mambo yao, maanake ni watu ambao wanatuingizia vitu ambavyo si desturi yetu. Desturi yetu ni Christ Mass, kusanyiko la Kristo. Lakini wakati amezaliwa mkombozi, leo tunasherehekea kuzaliwa mkombozi. Habari hizi zilikuwa zinafahamika na Yosefu na Mariamu, japo tabiri zilikuwa ni nyingi sana. Lakini Mungu mwenyewe alichokifanya ni kuanza kutangaza, kuanza kumtangaza huyu Mwokozi aliyezaliwa. Tunaporudi katika maandiko yetu, Injili ya Luka, tunaanza kuona tangazo hili linawafikia wachungaji. Injili ya Luka sura ya 2 aya ya 6 inasema, na katika nchi ile ile walikuwa wachungaji wakikaa makondeni na kulinda kundi lao kwa zamu usiku. Malaika wa Bwana akawatokea ghafla, utukufu wa Bwana ukawang'aria pande zote, wakaingiwa na hofu kuu. Malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yetu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Kadiri ya maandiko haya, unaona wachungaji hawa wakiwa wanachunga makundi yao kwa zamu. Kwa nini wanafanya vile? Ni kwa sababu katika wakati ule kuna wakati malisho yanakuwa yamekwama katika maeneo yao ya kawaida. Wanapeleka mifugo yao kule machungani, lakini maeneo waliozoea unakuta hakuna majani ya kuwalishia mifugo. Wanahama kutoka maeneo yao wanakwenda mbali kutafuta malisho, kwa sababu jambo lile lilikuwa linahusisha mifugo mingi. Kwa hiyo walikuwa wanapeana zamu kuweza kulisha mifugo ile. Wachungaji wale katika zamu yao wakiwa wanachunga mifugo wale, basi ndipo malaika anawatokea kama maandiko yalivyosema, nuru ikawang'aria.
Sasa unapoona nuru inakuwakia usiku, bila shaka katika ubinadamu wako unaweza ukashangaa,
Mm-hmm.
nuru hii imetoka wapi hii? Sasa maandiko hayajasema kwamba walikuwa wanatamani kukimbia, lakini kwa kawaida mkiwa mko usiku na giza lipo, mmetulia, alafu ukaona nuru imewaka, bila shaka unaweza ukashangaa na ukatamani kukimbia. Lakini malaika anawatokea na watu wa hofu, ndio analeta taarifa, anasema leo katika mji wa Daudi amezaliwa Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Lakini kubwa zaidi anasema hii ni furaha ya watu wote, manake kila mtu, sio Wakristo peke yetu tu, yoyote ambaye ni mtu anapaswa kusherehekea sikukuu hii. Labda kama sio binadamu, kama sio mtu atuambie, lakini sherehe hii ni sherehe itakayokuwa juu ya watu wote. Sasa ukimwona mtu hasherehekei Krismasi, basi lazima tujihoji, yeye ni mtu au sio mtu? Lakini malaika anasema ameleta habari njema ya furaha kuu itakayokuwa juu ya watu wote. Sasa kwa minajili ya hili, manake tunapata pamiti ya kusherehekea kuzaliwa kwa Kristo. Sasa pana historia yake, pana historia yake. Magharibi huko kabla ya kumfahamu Kristo walikuwa na taratibu zao. Maana yake ni nini? Kwamba kulikuwa kuna wakati walikuwa wanaabudu miungu yao. Sasa walikuwa wanaabudu miungu kadiri ya namna walivyoweza kuitoa samani. Baadhi yao walikuwa wanaabudu jua. Kwa nini walikuwa wanafanya vile? Tunapoangalia ulimwengu wa magharibi kule, kupatikana kwa jua palikuwa ni kwa shida mno. Kwa nini palikuwa ni pa shida? Pana kipindi kikubwa sana cha ukungu, yaani panatanda ukungu kiasi kwamba kuliona jua ni shughuli. Sasa miezi ile ya 12 ile kuanzia tarehe ya 20 kuelekea mwisho wa mwezi huo wa 12, ndipo jua lilipokuwa linajitokeza kwa siku chache. Linapojitokeza kwa siku chache, basi walikuwa wanafanya sherehe wakishangilia sana, na walikuwa wanasema hilo ni sikukuu ya jua lisiloshindikana. Kwa nini? Katika kipindi cha mwaka mzima jua linaonekana kwa siku chache. Wakaona sasa lazima tusherekee, na walikuwa wanafanya mpaka namna ya kuliabudu. Na katika kipindi kile, wakati wanasherekea sikukuu hiyo ya jua limeonekana, ndio wakati basi majani, mimea, kwa sababu angalau pameonekana mwanga, maua yalikuwa yanachanua.
Zama za ujinga
Zama hizo za ujinga, maua yalikuwa yanachanua. Lakini kwa nini walikuwa wanafanya vile? Walikuwa wanafanya vile kwa sababu hawakumjua Kristo bado. Sasa kanisa katika juhudi zake za kuweza kueneza Injili, habari za kuzaliwa kwa Kristo zikawafikia. Sasa wakaona sasa kuliko kusherekea sikukuu ya jua lisiloshindikana, kwa sababu mwanga umeonekana, upo mwanga ambao wenyewe sasa ni mwanga wa daima, nuru ni zaidi ya mwanga wa kawaida, ni nuru ya ulimwengu.
Ni nuru, ni zaidi ya mwanga, maana Yesu ni nuru. Aha.
Sasa kuliko kusherekea sikukuu ya jua lisiloshindikana, wakaona sasa tusherekee sikukuu ya nuru ambaye ni Kristo Yesu. Sasa kutokana na kutafutwa kwa tarehe maalum za kuzaliwa kwa Kristo, ambapo ni jambo ambalo kanisa lenyewe linajua ni kwa namna gani ipo hiyo, basi sikukuu ile ikawa sasa ndio sikukuu ya Krismasi, ambapo wanasherekea nuru badala ya kusherekea jua. Na hili linasapotiwa na maandiko. Injili ya Yohana ile sura ya 8 na aya kuanzia ya 12. Kristo mwenyewe anasema mimi ni nuru ya ulimwengu, yoyote atakayenifuata hata kwenda gizani.
ya ulimwengu, anifuataye hata kwenda gizani.
Hii nuru ya ulimwengu ambayo ndio Kristo leo ndio imezaliwa, ndio imeonekana kwetu.
Naam.
Badala ya wapagani kusherekea jua, kusherekea sijui kuchanua, maana yake ndio kwamba ni kwamba sasa tunasherekea Kristo ambaye ni nuru, amezaliwa leo, na tunatamani sana kila mmoja wetu kwa kadiri ya maandalizi aliyoyafanya toka tunaingia majilio, basi huyu Kristo, huyu mtoto Yesu aanze kuzaliwa upya katika maisha yetu.
Mimi
Naam, mtazamaji wa TV Tumaini, tunaendelea na mjadala. Hiki ni kipindi cha Noeli, kipindi cha kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Katika andiko ambalo Mwalimu Mushi amelitoa la Luka 2:8, naomba tusome ule mstari wa 13 pale.
naam.
Mara walikuwapo pamoja na huyo malaika wingi wa jeshi la mbinguni, wakimsifu Mungu na kusema, Atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani iwe amani kwa watu aliowaridhia.
Waridhia.
Kwa Krismasi ya kwanza walisherehekea wachungaji na malaika. Ukiacha historia hizi ambazo zinaandikwa kwamba Krismasi ilianza rasmi kusherehekewa mwaka fulani baada ya Kristo, lakini kwa mujibu wa Biblia huo ulikuwa ni mwaka wa kwanza wa kuazimisha, sio kusherehekea. Sherehe ya kwanza ya Krismasi walifanya malaika na wale wachungaji usiku ule ule. Ndio maana Krismasi inaanza na mkesha, alafu inakuja siku ya pili ambapo anakuwa na azimisho la misa takatifu. Kwa usiku ndo Krismasi ilisherehekewa kwa mara ya kwanza na malaika wa mbinguni na wale wachungaji.
Na jambo kubwa ambalo mimi pia naliona kwenye maandiko haya, katika hiyo Injili ya Luka sura ya 2 ile aya ya kuanzia ya 10, naomba nirejee alafu niseme naona kitu gani.
Ndio
Malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi nawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Maana yake ni hivi, hii ni habari njema, tena habari njema hii itakuwa kwa watu wote, sio mtu fulani au Wayahudi tu au sijui watu gani, ni watu wote.
wote
Na inapokuwa kwa watu wote, maanake unajua neno hili msiogope, msiogope au usiogope, maanake ni kwamba kuna watu wengine labda ameishi kwenye hali mbaya, amekuwa mzambi, amekuwa labda mchawi, amekuwa akifanya vitu vya ajabu ajabu, lakini kumbe na ipo njia ya yeye kuweza kuondokana na hali hiyo. Njia hiyo ni ipi? Mwokozi wa ulimwengu ashakuja. Sasa kama ashakuja, maanake yeye ni habari njema, na kama ni habari njema, maanake tujitafakari sisi tumekuwa tukimkosea Mungu wapi? Na kama tulikuwa tukimkosea Mungu katika namna moja au nyingine, maanake sasa hatupaswi kukata tamaa, maana watu wengine anamkosea Mungu, anafikia mahala anakata tamaa, anakosa matumaini kabisa, anapoteza mwelekeo, anajiona tena yeye si chochote, si lolote.
Atakata tamaa.
Lakini maandiko haya yanatupa matumaini kwamba sasa wa kumwelekea ni nani?
Kristo.
Mwokozi wa ulimwengu ashakuja. Tukimwamini huyo, tukimwamini katika mioyo yetu, tukaishi na tukatubu na tukabadilika na tukaanza ile njia sahihi kabisa ya kumfata, maanake ni kwamba ile hali tena ya mashaka mashaka inaondoka, furaha kuu itakuwa ndani ya mioyo yetu.
Ndani ya mioyo yetu.
Tutatembea kwa kujidai, tutatembea tukiwa na matumaini, tutatembea tukiwa na uhakika kwamba Mwokozi yupo na sisi tuna njia ya kumfikia yeye na kwenda kule mbinguni alikotutayarishia makao.
Mwalimu Kobelo, wakati unaeleza hayo, nirejee kwa Mwalimu Ndimbo hapa.
Naam. Naam.
Wakati aliporejea ile aya ya 13, kuna jambo ambalo nimejifunza.
Naam.
Unajua, wakati naeleza kidogo historia ya Krismasi kwa yule mtazamaji anayetutizama, kuna kitabu ambacho kimenukuu vizuri, kimeeleza, kimeandikwa na Father Titus Amigu, kinaitwa Zijue Barabara Sikukuu za Noeli na Krismasi. Wameeleza vizuri historia hiyo. Lakini hapa tunapozungumzia kwamba Krismasi imeanza kusherekewa mwaka fulani, maana yake wakati wameanza kusherekea mwaka huo haimaanishi ndio mwanzo, kwa maana wao baada ya kufahamu kuzaliwa kwa Kristo ndio wakaanza kusherekea. Lakini kabla ya hapo waliokuwa wanaijua kabla ya hawa walianza kusherekea ni malaika pamoja na wachungaji wakiwa makondeni, wamesherekea kabla ya hawa kuifahamu. Sasa malaika na wachungaji wameanza kuisherekea mapema sana kabla ya kufahamika na watu wengi. Kumbe sasa hawa wanaosema mwaka fulani ndio Krismasi imeanza kusherekewa, maanake hawa wameanza kusherekea awamu ya pili baada ya malaika na kuanza na wachungaji kuanza kufanyaje? Kusherekea. Na wakaimba
wameimba wimbo hapa, na ni
Atukuzwe Mungu juu.
atukuzwe Mungu Naam.
juu mbinguni na utukufu na amani iwe duniani kwa watu walio.
Naam. Aliyowaridhia. Sasa inanikumbusha liturujia sasa hivi ya misa takatifu kwamba kwenye eneo la utukufu sasa hatusemi kwa watu wenye mapenzi mema, tunasema kwa watu aliowaridhia.
Naam.
Manake sasa kadiri ya marekebisho hayo tunarejea sasa kwenye neno la Mungu kupata sentensi zenye kuleta maudhui ya kile ambacho malaika waliokikusudia. Lakini tukumbuke malaika wanasherehekea Krismasi, lakini leo kuna binadamu anakwambia siwezi kusherehekea Krismasi. Sasa huyu mwanadamu mwenzangu na mimi tunakula pamoja anakataa kusherehekea Krismasi kwa sababu ya hoja dhaifu. Lakini malaika wao wameanza kuisherehekea Krismasi kabla hata ya wanadamu.
Hili ni jambo ambalo kwa mtu ambaye hasherekei Krismasi tutamshangaa kidogo, lakini jambo la msingi aya zimeeleza vizuri. Ndio.
Naam, mtazamaji wa TV Tumaini, faida ndo hiyo. Faida ni kwamba mlima Kilimanjaro ulikuwepo, upo pale, lakini kuna mtu akaja akautangaza, wakasema amevumbua. Manake sio kwamba ulianza kuwepo siku ile, ulikuwepo, ila yeye kaja kuutangaza. Krismasi ya kwanza wamesherekea malaika na wachungaji, siku Yesu anazaliwa usiku ule ule.
Malaika.
Ikapita miaka mingi ndo kanisa likaanza kuadhimisha kama sherehe, lakini sio kwamba imeanzia katika miaka ambayo inatajwa na baadhi ya wanahistoria. Krismasi ya kwanza, Krismasi ya kweli, malaika usiku ule ule walisherehekea. Tunakwenda katika mapumziko mafupi. Usiondoke pembeni ya TV yako, baki na sisi na Mungu akubariki.
Jesus Lord, at
Naam, mtazamaji wa TV Tumaini, tunaendelea na kipindi chetu. Mwalimu Eleuterio Kobelo, manabii wa kale katika Agano la Kale, manabii walisema juu ya ujio wa Yesu Kristo mpaka sisi leo tunajivunia kuwa na Krismasi. Hamna nabii hata mmoja alisema chochote kuhusu kuzaliwa kwa Yesu Kristo.
Ya, manabii wengi tu walizungumza habari za ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo, lakini nabii tunayependa sana kusoma habari zake na ambaye alitabiri habari za ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo ni nabii Isaya. Ukisoma katika kitabu cha nabii Isaya sura ya 9 aya ya 6, pale maandiko yameeleza vizuri tu, tumepewa mtoto mwanaume na uwezo wa kifalme utakuwa mabegani mwake, naye ataitwa mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele.
Mungu mwenye nguvu,
Kwa hiyo mfalme wa amani.
mfalme wa amani.
Kwa hiyo huyu ametabiri, na katika Isaya sura ya 7 aya ya 14, tazama bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume na jina lake ataitwa Emmanuel, yani Mungu pamoja nasi. Kwa hiyo hayo ni matabiri mbalimbali, tabiri mbalimbali za manabii ambazo kwa kweli tunaziona zimetimia. Leo tunapokuingia katika sikukuu ya Christmas, maana yake ni kwamba zile tabiri za manabii zimetimia kwetu. Tunaye mfalme wa amani, tunaye Baba wa milele, tunaye Mungu mwenye nguvu.
Mungu mwenye nguvu, sio Mungu tu, ni Mungu mwenye nguvu.
Mwenye nguvu. Ukisema Mungu tu inaweza ikaishia kwa miungu. Lakini Mungu mwenye nguvu maana yake ni wa kutegemewa, maana yake ni wa kutumainiwa, maana yake ni wa kufuatwa, maana yake ni kila kitu. Kwa hiyo tabiri kwa habari za tabiri zipo, lakini pia naweza nikasoma pia katika kitabu cha Nabii Isaya sura ile ya 52 aya kuanzia ya 7. Maandiko matakatifu pale yana ujumbe mzuri. Mwalimu, wewe unaona vizuri zaidi, naomba tusaidie kusoma hapo.
Okay. Inasema jinsi ilivyo mizuri juu ya milima, miguu yake aletaye habari njema, yeye aitangazaye amani, aletaye habari njema ya mambo mema, yeye autangazaye wokovu, auambiaye Sayuni, Mungu wako anamiliki.
Naam.
Sauti ya walinzi wako wanapaza sauti zao, wanaimba pamoja. Maana wataona jicho kwa jicho jinsi Bwana arejeavyo Sayuni. Pigeni kelele za furaha, imbeni pamoja, enyi mahali pa Yerusalemu palipokuwa ukiwa, kwa kuwa Bwana amewafariji watu wake, ameukomboa Yerusalemu.
Sasa hapa tunaambiwa kwamba mletaji wa habari njema, miguu yake mizuri aletaye habari njema, atangazaye wokovu. Sasa tunamjua kabisa kwamba amekuja kutangaza wokovu ni Bwana wetu Yesu Kristo, kwa sababu yeye ndio mwokozi wa nini? Wa ulimwengu, anayewaokoa watu na dhambi zao. Na maanake ni kwamba pigeni kelele kwa shangwe, maanake hili jambo ni la kufurahia. Kama anakuja mfalme mioyoni mwetu, anakuja kutubadilisha katika ile hali ambayo si njema. Sasa anazaliwa katika mioyo yetu, maanake ni kwamba hizi ni habari njema kwetu. Na hizi habari si za Mkatoliki tu, si habari njema kwa ajili ya Mkatoliki tu, habari njema kwa kila mwenye kumwamini huyu Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo tunachoweza kuhimiza hapa, ndugu zangu kule mitaani, labda tulikuwa katika njia mbalimbali, njia zisizofaa. Sasa tusihangaike. Kuna watu wanahangaika kwenda kwa waganga kutafuta nafuu fulani hivi. Kuna watu wanahangaika kwenda kwenye makaburi.
Anaenda kaburini huku kuombaomba mizimu ya mababu imsaidie. Hakuna sababu ya kuhangaika na mambo hayo, kwa sababu Yesu Kristo yuko. Maandiko yanasema Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata, manake yupo, na kama yupo manake ni mwenye kutusaidia kwa namna ya kipekee.
Na hata milele.
Leo anatakiwa azaliwe mioyoni mwetu. Kuzaliwa mioyoni mwetu ni lugha ngumu kidogo, lakini ina maana kwamba ni ile hali ya kubadilika, ni ile hali ya kumtegemea huyu Mwokozi, ni ile hali ya kutembea kadiri ya yeye alivyofanya nini, alivyotufundisha, alivyotuelekeza.
Alivyo. Naam.
Kwa hiyo tuone kwamba tuna wajibu wa kufurahia hili jambo, na ndio maana haya maandiko yanasema tunapaswa kufurahi, tunapaswa kushangilia, tunapaswa kuonekana kwamba tuko katika hali ya yule tunayemtumania Mungu mwenye nguvu. Kweli leo amezaliwa moyoni mwangu, mfalme wa wafalme kweli leo amezaliwa moyoni mwangu, Bwana wa mabwana kwamba leo amezaliwa moyoni mwangu. Sasa isiwe mwangu, iwe mwako, iwe na kwa wote wale, watu wote wale waanze kuona umuhimu wa jambo hili.
Naam, mtazamaji wa TV Tumaini, katika dunia ya leo tumelisi vingi vizuri na vingine sio vizuri. Kama wanajamii tumelisi kufanya sherehe za kuzaliwa kwetu, birthday ya baba, birthday ya mama, birthday ya mtoto, na tunanunuliana zawadi kubwa, magari, simu na kadhalika. Sasa hebu jiulize leo unapoenda katika misa ya Christmas, umeandaa zawadi gani kwa mtoto Yesu? Anazaliwa ni birthday. Kama si tumelisi birthday, tunafanyiana sherehe sisi kwa sisi, tunapeana zawadi sisi kwa sisi. Christmas hii umewapatia zawadi yatima wangapi? Wajane wangapi? Wagonjwa wangapi? Wazee wangapi? Kama hauwezi kufanya hicho, basi beba zawadi yako, peleka kanisani, sadaka maalum, zawadi ya kuzaliwa kwa Yesu, ili kanisa lichukue hiyo, liangalie watu wengine wenye uhitaji na changamoto, liwahudumie. Kwa kufanya vile unachota baraka. Tusiishie kupeana zawadi kwenye birthday zetu sisi. Birthday ya Yesu leo, kama tunataka kutumia neno birthday, basi leo ni birthday ya Yesu. Tunakumbuka kuzaliwa kwa nani? Kwa Yesu. Umeandaa zawadi kumpa Yesu? Umeandaa zawadi gani kupeleka kanisani? Umeandaa zawadi gani kumpa askofu, kumpa padre? Katika mwaka mzima amekulisha chakula cha roho, leo umemwandalia kitu gani? Mwalimu Velani Mushi, katika mitume wa Yesu hakuna mtume yoyote aliyozungumzia ujio wa Bwana Yesu katika nyaraka.
Naam. Kabla ya kufika huko, kwanza maandiko ambayo Mwalimu Kobelo ameeleza yana maana kubwa sana. Lakini wakati unaeleza juu ya kuzaliwa kwa Kristo, hapa anasema jinsi ilivyo mizuri, jinsi ilivyo mizuri juu ya milima miguu yake aletaye habari njema. Maelezo hapa manake bado tunamzungumzia Kristo atakayekuja mwenye kutuletea sisi habari njema za wokovu. Lakini anaendelea kusema yeye atangazaye amani, tunamkusudia anayezaliwa ni mfalme wa amani, mwenye kuleta amani katika dunia, mwenye kuleta amani katika familia, mwenye kuleta amani mahali pasipokuwa na amani. Yeye autangazaye wokovu. Kuzaliwa kwa Kristo maana yake wokovu umepatikana. Wokovu wa aina gani? Si wa kuwaokoa watu katika moto, si kwa kuwaokoa watu katika ajali, ni kuwakomboa watu na utumwa wa dhambi zao. Yeye ambaye ukimwendea unapata msamaha wa dhambi. Yeye ambaye mwanzo kabla ya yeye, manake ulikuwa unakwenda kwa kuhani, wewe una mnyama wako unampeleka kwa kuhani, anakwenda kuchinjwa yule mnyama, damu ya mnyama yule ndio inafanya upatanisho. Sasa amekuja yeye ambaye kwa damu yake mara moja msalabani, maana yake tunapata ukombozi. Sasa hiyo ni maudhui ambayo tunakwenda nayo mpaka kwenye Pasaka, lakini sio wakati wake. Sasa tunazungumza kuzaliwa kwake, ndio tunakwenda huko mpaka tutakapokwenda kufikia, lakini tayari ujio wake ni kumtangaza uokovu wa dhambi kwa mwanadamu. Hilo ni la kwanza. Lakini sisi kama Wakristo, kama yeye anayekuja anautangaza wokovu, atatangaza habari zake. Je, sisi Wakristo leo tunasherehekea kuzaliwa kwa huyu mtoto Yesu. Je, siku hii ya leo tunafanya jitihada gani za kutangaza wokovu kwa watu wengine?
Tunampelekaje Yesu kwa mtoto Yesu kwa watu?
Anapelekwaje Yesu kwa watu?
Naam.
Mara nyingi unaweza ukaona maandalizi yanayofanyika kama Mwalimu Kobero ulivyosema.
Mwanzoni.
Mtu anaumia kwa sababu watoto wake hawajavaa nguo nzuri.
Mm-hmm.
Mtu anaumia kwa sababu hajapata hela ya kutoka, yani kwenda out kwa sababu ya kwenda kusherehekea. Mtu anaumia kwa sababu hela aliyopata ni ya kunywa bia mbili tu, kwamba alikuwa anatamani kwamba inapofika leo apate hela ya kuweza kunywa angalau hata nusu kreti peke yake, mpaka anabebwa kupelekwa nyumbani.
Sasa huko sio kumpeleka Yesu.
Manake kuna watu ambayo tunamkosea Mungu kwa namna ya ajabu kweli kweli, kwamba unaye mke nyumbani, lakini kwa sababu una mwanamke mwingine nje ya ndoa, na yeye unatamani kwa familia yake na yeye mwenyewe asherekee vizuri, hapo ndo utasikia raha. Sasa kwa namna hiyo, sio kule ambapo ni kumpeleka mtoto Yesu kwa watu wengine. Manake utakwenda kulewa wewe, utatukana matusi, utakwenda kulewa, utakuwa kero kwa watu.
Kumbe ilitakiwa sasa, kama kuna sehemu ambayo wewe unaona unaweza ukasaidia ni kwa wahitaji.
Ndio, naam, kwa wahitaji,
Ya, kuna kama alivyokuwa anasema Mwalimu Ndimbo hapo, kuna mayatima, kuna watu wasiojiweza.
mayatima,
Wao nao wanapaswa kuona furaha kwamba leo kweli ni Christmas. Kwa hiyo kama una cha kutoa peleka huko.
Cha kutoa peleka huko.
Bahati nzuri kanisa Katoliki tuna watu wa namna hiyo wanalelewa. Msimbazi pale wapo, Mburahati kule wapo, maeneo kadha kadha wapo. Kwa hiyo kama unaona kwamba mimi sasa Christmas hii ni furahi pamoja na wasiojiweza, mayatima, pale ndo utakuwa umetangaza injili kweli kweli.
Lakini lingine ambalo umeeleza Mwalimu Kobelo wakati naendelea hapa, kwa maana ya mtu anafanya maandalizi kwa ajili ya yeye na familia yake.
Naam. Mm-hmm.
Ana uwezo ndio, lakini anaiandaa ile Krismasi ni yeye, mkewe na watoto basi.
Basi
Lakini wakati huo kuna jirani ambaye yeye hata mlo mmoja katika siku ile, siku hii ya leo hajui.
hajui atafanyaje, hajui atafanyaje. Naam.
Yaani wakati nyinyi mtu akipita anasikia harufu za vitunguu saumu, mapilau yananukia, mapochopocho, shamra shamra zinaendelea kwenye majumba na kadhalika. Kuna jirani yake ambaye husikia hata kitunguu cha kawaida kinanukia, si kana kwamba hajapenda, manake uwezo wake wa kuandaa hiyo sikukuu hanao. Sasa watu kama hawa, ili tuweze kumpeleka mtoto Yesu kwao, tuwakaribishe.
Mwokozi wa ulimwengu. Naam.
Hata kama unaona labda pengine ni kero kumkaribisha, pengine eneo lako dogo na kadhalika, mpe chochote kitu na yeye aende buchani akanunue nyama ale.
Yes.
Anapokula vizuri na kusherekea, jambo la kwanza anamshukuru Mungu kwa ajili yako. Ndugu fulani amesababisha na mimi nisherekee nini?
Jambo la pili atafikiria kwamba kwa nini leo imekuwa hivi?
Leo imekuwa hivi kwa sababu
Kwa sababu ya gani? Yesu amezaliwa.
amezaliwa.
Sasa kama alikuwa hajamwamini ataanza kufikiria kwamba kumbe kuna uzuri wa kufanya nini? Wa kumfuata huyu Yesu. Kuna uzuri wa kumwamini Bwana wetu Yesu Kristo. Kumbe Yesu watu wake wanayemwamini ni watu wakarimu. Kumbe na mimi nikiingia huko nitakuwa mtu mkarimu, nitakuwa mtu ambaye niko kwenye njia iliyokuwa sahihi, nitakuwa mtu ambaye ninachokifuata na kifahamu.
Naam.
Sasa hii ni namna ya kuinjilisha pia.
Hapa tunaendelea, mjadala ni mzuri, mjadala ni mpana. Wewe jirani yangu hapo TV Tumaini nyumbani, umeshaanza maandalizi ya kuwakaribisha watu wangapi? Hadi nakuja studio hakuna mtoto wangu hata mmoja nimemnunulia nguo mimi leo, lakini nina imani kwa jina la Yesu atasherehekea Krismasi kesho. Sielewi kama nyumbani tutakula ubwabwa, lakini najua nitachinja hata samaki. Naomba nimkaribishe jirani yangu pale nyumbani, mzee Asumani Ndembo, mjumbe wa nyumba kumi pale. Kesho karibu sana, karibu shehe nyumbani, tule chakula. Wewe jirani huko, nani umemkaribisha jirani yako yoyote? Huna jirani, huna rafiki, huna ndugu? Basi twende pale Mburahati parokiani, kuna watoto wanalelewa wasiojiweza, wenye changamoto mbalimbali, wazee.
Wazee wapo.
Twende pale Msimbazi Mission, wapo pale maeneo mbalimbali katika majimbo ambayo TV Tumaini inafika huko. Fanya hayo ili Krismasi yako iwe ya baraka. Mwalimu, sasa tuhamie sasa katika nyaraka za mitume, kwa sababu tumeshaona katika Agano la Kale tumempata Nabii Isaya amesema kitu kwa niaba ya manabii wengi wa Agano la Kale.
Naam, nilikuwa na la mwisho.
Sasa naomba tuende katika nyaraka za mitume wa Agano Jipya, tumpate mmoja naye aseme, halafu tutarudi kwa Bwana Yesu mwenyewe au katika zile Injili tuone pia pale tunafanya nini.
Tunaona zinafanyika. Asante, nashukuru. Okay, ni waraka kwa Waebrania sura ya kwanza na aya ya kwanza, na ninapokwenda kupasoma hapa Manake sehemu hii tunakumbushwa swala zima la umwilisho, umwilisho wa Kristo. Mungu akatoa mwili akakaa kwetu. Sasa kwa Wakristo wa Katoliki ni jambo ambalo kwao linafahamika vizuri, kwa sababu kwenye ungamo la imani huwa tunakiri sana hilo. Akatoa mwili akakaa kwetu.
Naam, tusome hapo ili tupate kitu.
Anasema Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake, akivichukua vyote kwa amri ya uweza wake, akiisha kuufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu. Amefanyika bora kupita malaika kwa kadiri jina alilorithi lilivyo tukufu kuliko lao. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Ndugu yangu mpendwa mtazamaji unayetufuatilia na Ndimbo Mwalimu Kobelo, nimezungumza fumbo la umwilisho. Ni miongoni mwa jambo ambalo lahitaji mafafanuzi ya kina sana. Tunapozungumza Mungu kutoa mwili, inatufikirisha kadiri ya mwandishi wa kitabu cha Waebrania anaposema Mungu alisema zamani na baba zetu. Ukisoma kuanzia vitabu vya Mwanzo unakuta alikuwa anasema na mababa zetu, akimwambia Ibrahimu jambo. Ibrahimu hamuoni kwa macho yake, lakini alikuwa anasikia sauti tu. Ibrahimu, mtoe mwanao wa Isaka, anafanya. Nuhu, tengeneza safina, anafanya. Baba yetu Adamu anaambiwa na yeye, miti yote ya bustani unaweza kula isipokuwa mmoja. Anasikia kauli ya Mungu, lakini haonekani kwa macho ya kawaida, lakini sauti ya Mungu inasikiwa. Ukiendelea kusoma unakuta ameendelea kusema na mababa na mababa. Ndio maana tunakumbushwa hapa, Mungu alisema zamani na mababu na mababa, lakini mwisho wa siku hizi amesema nasi kupitia mwana. Manake tunakuja kwenye fumbo la umwilisho, ndipo tunaposema Mungu Mwana, Mungu Mwana ambaye ni Kristo Yesu, lakini tunamzungumzia kama neno, neno wa Mungu. Tunapozungumza neno wa Mungu tunarejea tena Injili ya Yohana ile sura ya kwanza aya ya 14.
Na hapa ndipo tutakapohitimishia leo katika hiyo Yohana, ili tuunganishe pamoja Yohana 1:1 mpaka 3 na Yohana 1:14.
Tutakapohitimisha tuunganishe pamoja.
Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukaona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee wa Mungu, amejaa neema na kweli.
Atokaye
Naam, kwa kumalizia sasa, tumemwona Mtume Paulo anaelezea umwilisho wa Kristo. Mungu amejifanya mwanadamu kwa ajili yetu. Yohana anaelezea hapo mwanzo kulikuwa na neno ambaye ni Mungu. Hasa huyu Mungu amefanyika mwili kwa ajili yetu. Kwa sekunde chache, Mwalimu Kobelo,
Mimi hapa nachoweza kukiona kwa muda, kwa sekunde chache hizi ni kwamba ni upendo mkubwa sana wa Mungu kwetu sisi kutuletea huyu Mwokozi ambaye kwa kweli kama pasingekuwepo na huyu Mwokozi, pengine tungekuwa tuko katika hali mbaya sana, pengine tungekuwa hatujielewi, pengine bado tungekuwa tunaabudu mizimu na makaburi na vitu vingine vya aina mbalimbali. Sasa ni faida kubwa sana ambayo Mungu kwa upendo wake wa pekee kabisa katuletea Mwokozi ili tuweze kumfahamu Mungu wa kweli, tuishi katika maisha matakatifu, na Christmas iwe mwanzo mpya kabisa wa sisi kuanza kuishi maisha matakatifu kama Mungu anavyopenda.
Mwalimu Mushi, kwa kumalizia leo.
Kitaalamu kwa maana ya tunapozungumzia fumbo la umwilisho tunazungumza jambo kubwa sana. Hapo mwanzo palikuwepo na neno, manake ni pale Mungu aliposema iwe mianga, naye neno alikuwepo kwa Mungu kabla ya neno hilo kufanyika mwili, naye neno alikuwa Mungu. Tunasema Kristo ni neno wa Mungu. Neno na mwenye neno ni mmoja. Akafanyika mwili kwa sababu Mungu ana uwezo wa kila namna. Akafanyika mwili kwa sababu Mungu ana uwezo wote. Mwisho, kwa yule mtazamaji wetu wa Television Tumaini ambaye anatufuatilia kuanzia sasa, embu furahia kwa sababu mahusiano yako na Kristo ama mtoto Yesu yako vizuri, lakini usinune kwa sababu hujala pilau wala hujanywa pombe. Labda pengine uwe na mashaka kwa sababu labda umeshindwa kutengeneza na Mungu. Lakini Kristo amezaliwa katika mioyo yetu, tunuie kuanza naye maisha yetu yafanyike mabadiliko kuanzia sasa.
Naam, mtazamaji wa TV Tumaini, inawezekana kabisa una swali lolote kuhusu Biblia, kuhusu imani Katoliki, kuhusu dini yoyote. Sisi ni walimu, lakini pia wenda ungependa kutualika katika parokia yako kwa ajili ya semina, warsha, uhamasishaji, kuendesha harambee za ujenzi wa makanisa na kadhalika. Mwalimu Kobelo, namba yako ya simu kwa sekunde moja.
0789 12 00 16.
Rudia tena.
0789 12 00 16.
Mwalimu Mushi.
Ya kwangu ni 0753 21 27 99.
Ya kwangu ni 0755 23 81 59. Tunakushukuru sana mtazamaji wa TV Tumaini. Hii mada itaendelea awamu ya pili, tutakuja kujadili kwa kina hapa kwa nini Mungu alifanyika mwanadamu. Tulianza kwa sala, tumalize kwa sala. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Nawatakia Krismasi njema wote na Mungu awabariki.